Mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega. Nichukue fursa hii nikukaribishe sana katika kipindi cha Amka na Haleluya TV, ikiwa ni Alhamisi njema kabisa ambayo Bwana ametupa neema ya kuiona. Naamini kabisa wewe uko kwenye maandalizi yako ya kwenda kazini ama kwenda kwenye eneo lako la biashara. Ni kibali cha aina gani, ni neema aina gani ambayo mimi na wewe tumepata hata kuiona asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umechukua fursa hii kutune kwenye kipindi cha Amka na Haleluya TV. Kwa majina yangu naitwa Junior Prophetess Deborah. Naamini kabisa tuko pamoja wote katika hii safari, na namshukuru Mungu kwa kutenga muda wako asubuhi ya leo kwa ajili ya kusikiliza ni kitu gani Mungu anazungumza na maisha yetu asubuhi ya leo. Niseme ya kwamba asubuhi ya leo niko kwenye roho ya maombi kabisa, na nataka tu wewe uandike mahitaji yako hapo chini napoendelea kuzungumza na wewe. Asubuhi ya leo tunaenda kuomba sana, maana najua kwamba maombi ndio kila kitu. Prayer should be our lifestyle. Kwa hiyo asubuhi ya leo nina mzigo wa kukuombea mahitaji yako. Kwa hivyo andika mahitaji yako hapo, nitakuwa nayasoma. Kumbuka katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: tena nawaambia, huyu ni Yesu anazungumza hapa. That is Matthew chapter 18 verse 19. Anasema hivi, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Yaani wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote hapa duniani, yaani mimi na wewe hapo tukipatana kwa jambo lolote, kwa hitaji lako lolote ambalo unalo, tukipatana, Biblia inasema hivi, na huyu ni Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anazungumza kwa kinywa chake, akasema hivi, tutakapopatana kwa jambo lolote tutafanyiwa na Baba yetu aliye mbinguni. Hakuna kitu Mungu anaheshimu kama maombi ya mapatano. Kumbuka wako hivi, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, Holy Trinity huwa wanafanya kazi pamoja, hawajai shindana. Mungu huwa anaheshimu mahali kuna umoja, mahali kuna mapatano. Ukiweza ukafanikisha maombi ya mapatano katika dunia hii, utakuwa umetoka. Na ndio maana unaona wenzetu wale wengine wachawi nini wanafanya sana maombi ya mapatano, lakini sisi ambao tuko ndani ya Kristo ni zaidi ya wao. Na ndio maana ukisoma kwa habari ya wale watu waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli katika kitabu cha Mwanzo pale sura ya 11, mimi nataka nikuoneshe nguvu ya mapatano ilivyo. Mwanzo, which is Genesis chapter 11, sura ya 11 mstari wa kwanza. Neno inasema hivi, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. You can imagine, nchi yote kama ilivyo. Kwa mfano niseme Tanzania yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Hakuna cha kuongea Kichaga wala Kisukuma, no. Kama ni Kiswahili wote tunaongea Kiswahili. Kama ni Kenya kule lugha ni moja, hakuna cha Kikuyu, hakuna cha Kijaluo, no. Yaani katika hizo siku nchi ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Na hawa watu wakaamua kujenga mnara. Wakasema wanataka mnara uende mpaka huko kwa Mungu, ufike huko. Sasa katika mstari wa 6 pale Biblia inasema hivi, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Yaani watu hawa ni taifa moja. Mimi na wewe katika ulimwengu wa roho ni taifa moja, ni lugha moja. Asubuhi ya leo tunaenda kuongea kitu kimoja tu. Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Mstari wa 7 anasema, haya tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Unaona? Yaani hawa watu walikuwa na usemi mmoja na lugha moja. Na ndio maana walianza kujenga na mnara ukawa unapanda, ukawa unapanda juu. Nataka nikwambie katika familia yako mahali kuna mapatano, iwe ni kwenye kanisa, Hiyo ni kwenye ofisi, watu wanapatana pamoja, wanania pamoja, wanakuwa na usemi mmoja kwamba usemi wetu ni ushindi tu, usemi wetu ni uponyaji, usemi wetu ni kubarikiwa. Kukiwa na ule moyo mmoja, Mungu akitazama akaona, huwa anajibu, huwa anaheshimu. Hana namna nyingine bali kuheshimu na kufanya. Na asubuhi ya leo nasikia msukumo ndani yangu, tupatane, tufanye maombi ya kupatana kwa ajili ya hilo hitaji lako lilo nalo miaka mingi. Nataka tupatane katika ulimwengu wa roho. Wewe ambaye unaandika mahitaji yako hapo kwenye hiyo simu, kwenye hiyo live chat, hilo hitaji ambalo naliandika. Wengine wanasema hamna kazi, hamjapata kazi. Wengine wanasema ndoa haina amani. Asubuhi ya leo tunaenda kupatana kwa ajili ya uponyaji wa maisha yako. Tunaenda kupatana kwa ajili ya hiyo kazi. Nataka nikwambie, kabla ya wiki hii haijaisha, kabla hatujafika Jumatatu, utapokea uponyaji, utapokea simu ya kazi, utapokea simu ya habari njema. In the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo, my words are anointed. Asubuhi ya leo, Holy Spirit has anointed my words with new language. Kwa lugha mpya tunaenda kuomba. Na asubuhi ya leo katika ulimwengu wa roho, anga litakuwa wazi kwa ajili ya kuleta majibu ya hilo hitaji lako katika jina la Yesu. Iwe upo kwenye gari yako unaenda, iwe upo nyumbani, uko hospitali kitandani, umelazwa hospitali ICU, huu ndio wakati wako wa kupona. Hii ni asubuhi yako ya kuamka na uponyaji wako. Tunaenda kufanya maombi ya mapatano. Maombi ya mapatano yana nguvu sana. Hiyo uko ndani na familia yako, mnaweza mkashikana mikono na familia yako. Nataka tuombe maombi yenye nguvu, maombi ambayo yako anointed. Utashangaa baada ya hapa utaona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Baba, asante. Roho Mtakatifu, asante. Asante maana umesema lolote lile tukaloomba tutafanyiwa na Baba yetu aliye mbinguni. Na kama wawili wakipatana kwa jambo lolote, watafanyiwa na Baba yetu aliye mbinguni. Asubuhi ya leo tunapatana, mimi na mwana Omega mwenzangu. Ninapatana na hiyo familia, ninapatana na hiyo baba, ninapatana na hiyo kijana, ninapatana na wewe ambao unanitazama asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus. Tunapatana katika ulimwengu wa roho. Tunapatana kwa ajili ya mahitaji yao. In the mighty name of Jesus. Baba, naleta hizi familia mikononi mwako. Naleta familia hizi na watoto hawa mbele zako kwa ajili ya mahitaji yao ambao wanayo. In the mighty name of Jesus. Baba, nawaombea in the name of Jesus Christ. Kila ambaye ameamka asubuhi ya leo, ambaye anaenda kazini, asubuhi yake ikawe ya baraka, asubuhi yake ikawe ya ushindi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunapatana katika ulimwengu wa roho. Usemi wetu ni mmoja, lugha yetu ni moja. Asubuhi yao ikawe na amani, asubuhi yao ikawe na ushindi, siku yao nzima ikawe ya furaha, ikawe ya upendeleo, ikawe ya kibali. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Watakapoingia kwenye ofisi zao wakakute amani, wengine wakakuta barua za habari njema, wengine wakakute barua za promotion. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila ambaye amekuwa akitafuta kazi kwa muda mrefu, wamesoma hawana kazi, wamemaliza university, college, wamemaliza, wamegraduate, lakini hawajapata kazi hadi leo. In the mighty name of Jesus. Ninafungua milango yao ya kazi, ninafungua fursa zao za kazi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila roho yoyote imekuwa ikikandamiza maisha yao ili waendelee kuhangaika, ili waendelee kuzunguka, ili waendelee kuishi maisha magumu, ninaiondoa hiyo roho in the mighty name of Jesus. Milango iliyokuwa imefungwa asubuhi ya leo, ninafungua milango ya kazi, ninafungua milango ya ajira, vyeti vyao vipate kibali. Kila yeyote jina lake lilikuwa limepigwa giza ili asipate kazi, in the name of Jesus, ninaachilia nuru ya Kristo, ninaachilia nuru ya Kristo kwenye vyeti vyao, kwenye majina yao, in the name of Jesus. Mahali popote pale walipopeleka vyeti vyao kwa ajili ya kupata ajira, Bwana Yesu, ninatamka kama Masihi wa Bwana, asubuhi wa leo wakakumbukwe, asubuhi ya leo wakapokee simu za habari njema. In the name of Jesus.
Name of Jesus, in the name of Jesus, ninafungua malango yao ya kazi, ninafungua malango yao ya ajira, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila roho yoyote ambayo imekuwa ikichelewesha ajira zao, kila roho yoyote wao wasiajiriwe, kila roho yoyote ambayo imekuwa ikiwapa kazi ambazo sio sahihi, in the name of Jesus, every spirit of confusion, I stand against it in the name of Jesus. Kila roho yoyote inayotaka kuconfuse hatima zao, ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yoyote ambayo imesababisha ukae kwenye nafasi ambayo sio ya kwako, rabo shanda yando rimasaya, ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila anayetoka asubuhi ya leo kwenda kutafuta kazi, in the name of Jesus, malaika wa Bwana walioachiliwa asubuhi ya leo aende pamoja na yeye, wamtangulie, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Inasemeshwa kwa habari ya mtu ambaye ana kesi. Baba, katika jina la Yesu, ninafuta kila kesi katika ulimwengu wa roho, kila kesi isiyokuwa na uhalali wowote, kila kesi za kusingiziwa ninazifuta kwa damu ya Yesu. Raboshanda, kila kesi yoyote ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Iwe ni kesi ya ubakaji, umesingiziwa umebaka, in the name of Jesus, ninafuta hiyo kesi, ninaifuta hiyo kesi in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wewe ambao unaenda kotini asubuhi ya leo, ukapewe haki yako, ukawe mshindi in the name of Jesus, in the name of Jesus. Malaika wa Bwana wakahukumu kwenye hiyo kesi, malaika wa Bwana wakawe jaji wakuu in the name of Jesus. Wewe ambao unaenda kotini asubuhi ya leo kwa ajili ya kesi yoyote ile, kuanzia leo natangaza ushindi in the name of Jesus. Natangaza ushindi in the name of Jesus Christ. Natangaza ushindi in the name of Jesus Christ. Pokea ushindi wako asubuhi ya leo in the mighty name of Jesus. Baba, asante kwa ajili ya familia. Tazama familia hii, tazama wanandoa hawa wamekuwa wakikuomba Bwana Yesu kwa habari ya kupokea uzao, kwa habari ya kupokea tunda kwenye vizazi vyao. In the name of Jesus, ninafungua matumbo ya uzazi ambayo shetani ameyafunga in the name of Jesus. Tazama huyo mama ambaye amekaa miaka mingi kwenye ndoa bila kupata mtoto in the name of Jesus. Baba, nafungua tumbo la uzazi, ninafungua tumbo la uzazi la huyo mama in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila roho yoyote ya utasa ninaikemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaondoa hiyo roho ya utasa kwenye kizazi katika jina la Yesu. Mirija ambayo imefunga ninaifungua kwa jina la Yesu, ninaifungua kwa jina la Yesu. Kila complication kwenye tumbo la uzazi ninaikemea, iwe ni fibroid ninazikemea in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wewe ambaye umekuwa ukienda katika series of miscarriage, wewe ambaye umekuwa ukipata mimba zinatoka, in the name of Jesus, ninakemea hiyo roho ya miscarriage, ninakemea hiyo roho ambayo imekuwa ikiharibu mimba zako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya kuharibu mimba, maana imeandikwa kutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba, in the name of Jesus. Hiyo roho ambayo imekuwa ikiharibu mimba zako, umepitia 7 miscarriages, in the name of Jesus, I rebuke it, I rebuke it, I rebuke it in the name of Jesus. Tumbo lako likawe huru asubuhi ya leo. Tumbo lako likawe huru asubuhi ya leo. Tumbo lako likawe huru asubuhi ya leo in the name of Jesus. Baba, asante kwa ajili ya wanandoa hiyo. Tazama ndoa hiyo ambayo haina amani, hiyo ndoa ambayo watu hawaelewani, in the name of Jesus. Kila roho za mafarakano kwenye familia za wanandoa in the name of Jesus. Baba, nawaombea wanandoa wote duniani kote in the name of Jesus. Kila roho za mafarakano, roho za kutokuaminiana, in the name of Jesus, I stand against you, you demons who is destroying people's marriages. I rebuke you, I rebuke you, I rebuke you in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila roho yoyote ambayo imeingia kwenye ndoa yako, ambayo imeingia kwenye ndoa yako ili kuharibu ndoa yako, ili kumsababisha mume wako aende nje ya ndoa, in the name of Jesus, I stand against that demonic activities. I stand against that work of the enemy in the name of Jesus. I rebuke that spirit. I rebuke it in the name of Jesus Christ. Kila roho yoyote ambayo inasababisha ndoa za watakatifu zisiwe na amani, ziwe za kukosana saa zote, ziwe za kutokuelewana saa zote, Baba, nakemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Hiyo roho iachie ndoa yako, hiyo roho iachie ndoa yako, Hiyo roho iachie mume wako, hiyo roho iachie mke wako ambaye amekuwa na kichwa kigumu, ambaye amekuwa sio mtiifu. Ninang'oa hiyo roho kwa jina la Yesu. Ninang'oa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, natangaza kukawe na amani kwenye ndoa za watakatifu wote, kukawe na amani kwenye ndoa zote. Natangaza amani, natangaza amani. I stand against every spirit of divorce in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hiyo roho inayosababisha kuwe na divorce, I stand against you in the name of Jesus. By the blood of Jesus, you have no authority over those couples' life. You have no authority in the name of Jesus. Inarudisha upendo, inarudisha amani kwenye hiyo ndoa in the name of Jesus Christ. Baba, nawaombea watu wote ambao wamekuwa wakitafuta kupata mume au kupata mke in the name of Jesus Christ. I pray for you this morning in the name of Jesus Christ. Kila roho yoyote ambayo imekufanya uchelewe kuolewa, hiyo roho ambayo haitaki uolewe, yando rimasaya ribo shanda ramasaya, I stand against you. Iwe ni marine spirit, iwe ni roho za ukoo ambazo zimechelewesha ndoa yako, ambazo zinakutumikisha, zimezuia usiolewe. In the name of Jesus, I stand against you demons in the name of Jesus. Achia ndoa ya huyo binti, achia ndoa ya huyo kijana, achia in the name of Jesus, achia mke wake, achia mume wake in the name of Jesus, in the name of Jesus. Every spirit of delay, every spirit of delay inayosababisha wewe uchelewe kuolewa, inayosababisha wewe uchelewe kuoa. Unataka kuoa lakini upati mtu aliye mwaminifu. Unataka kuolewa lakini unaona watu wote wanakuchezea. I stand against that demon in the name of Jesus Christ. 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 Pokea mume wako kwa jina la Yesu. Pokea mke wako aliye sahihi kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wengine mmeumizwa kwenye mahusiano. Wengine mmechumbiwa miaka mingi hamjaiolewa. Wengine mshalipiwa na mahari lakini hamjaiolewa. In the name of Jesus. Kila roho yoyote imekuwa ikichelewesha, imekuwa ikisababisha kuchelewa kwako kuolewa, iwe ni roho za ukoo, iwe ni roho za mizimu, iwe ni roho za baharini, iwe ni uchawi uliofanyika. Robo shanda, achia ndoa zao, achia ndoa hiyo kijana, achia ndoa hiyo bibi, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hauna mamlaka kuhusu kusudi la Mungu, hauna mamlaka kuhusu ahadi ya Mungu kwenye ndoa, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pokea ndoa yako kwa jina la Yesu. Pokea ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, ninawaleta wagonjwa mikononi mwako. Rabo shanda ramasika. Wewe uliyejeruhiwa kwa ajili yetu, wewe uliyeteswa kwa ajili yetu, umesema kwa kupigwa kwako sisi tuliponywa. Baba, naamini ya kwamba mkono wako sio mfupi hata usiweze kumgusa huyu ambaye amelazwa kitandani, kugusa hao ambao wamelazwa ICU. In the name of Jesus Christ, I stretch the hand of healing right now in the name of Jesus. Kila ambaye anaumwa, kila ambaye amelazwa hospitalini, wengine mko kwenye mawodi, wengine mnaumwa kansa, wengine mnaumwa fibroid, wengine ni pressure na diabetes. I stand against you, you demons that cause sickness, in the name of Jesus. Achia afya zao kuanzia leo. Rabo shanda, achia afya ya huyo mama, achia afya yake kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya magonjwa, roho za mateso, in the name of Jesus. Roho ya kansa, roho ya pressure, roho ya diabetes, roho ya arthritis, I stand against you in the name of Jesus, in the name of Jesus. Achia maisha yao, achia afya zao, achia viungo vyao in the name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu, kila ambaye amelazwa hospitalini, wengine wako ICU, wako kwenye emergency room, Roho Mtakatifu waguse sasa, waguse sasa hawa wanaopumulia oxygen pipe, in the name of Jesus. I stretch the hand of healing right now. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Hapo ulipolazwa ICU, hapo ulipolazwa ICU, ninakutoa kwa jina la Yesu. Rabo shanda, ninakutoa kwenye hicho kitanda in the name of Jesus. In the name of Jesus. ICU sio portion yako. In the name of Jesus. Hiyo ward sio sehemu yako. In the name of Jesus. Huo ugonjwa ambao umekukalia, ninauamuru uondoke kuanzia leo. Rabo shanda. Iwe umeparalyzed, iwe uko na stroke, haijalishi ni ugonjwa aina gani, iwe umelazwa kwa sababu ya tumor, in the name of Jesus, be cast in the name of Jesus. Be cast.
In the name of Jesus Christ. Be cast in the name of Jesus Christ. Ugonjwa wowote ambao umekufanya ukae kwenye wodi, ugonjwa wowote ambao umekufanya ulazwe kwenye hicho kitanda, in the mighty name of Jesus, I declare total healing. Receive your healing. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Hospitali yoyote ambayo ulipo, nguvu ya Mungu haizuiliwi na umbali wowote. Nguvu ya Mungu iko kwenye hicho kitanda, iko kwenye hicho kitanda ambacho umelazwa, inatembea kwenye hiyo hospitali ikiponya wagonjwa wote, ikiponya wagonjwa wote, iwe ni watu wazima, iwe ni watoto, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji juu ya watoto wako, juu ya mme wako, juu ya mke wako huyu aliyelazwa kwa sababu figo hazifanyi kazi. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. I restore your kidneys in the mighty name of Jesus. Hizo kidneys ambazo hazifanyi kazi, ambazo zinafeli, in the mighty name of Jesus. Receive your life again. Receive your life again. Receive your life again. Inafufua hizo figo ambazo hazifanyi kazi in the name of Jesus. Inakausha hiyo roho ya kansa in the name of Jesus. Inakausha hiyo roho ya pneumonia, hiyo roho ya asthma ambayo inakutesa usiku na mchana. Ninaikemea kwa jina la Yesu. Ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaing'oa kwenye mwili wako. Ninaing'oa kwenye mwili wako. Kila ambaye anaumwa na arthritis, mateso ya mifupa, right now, nguvu ya Mungu ipite kwenye mifupa yako, kwenye magoti, kwenye magoti. Kila ambaye ana mateso ya magoti, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, receive the healing power. Instant healing, instant healing kwenye magoti, kwenye miguu yako. Kuna mtu anateseka na magoti, kwenye miguu kuna matatizo ya miguu. Na achilia uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Uponyaji ni haki yako. Pokea uponyaji, pokea uponyaji in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Watu wako wawe huru kuanzia leo. Ninawa discharge kwenye hospitali, ninawa discharge kwenye ICU, ninawa discharge kwenye vitanda za wodi. Baba, katika jina la Yesu, vyakula ambavyo wanapelekwa asubuhi ya leo, vinywaji ambavyo vinapelekwa asubuhi ya leo, inaruhusu nguvu ya Mungu ikakae hapo ndani, ikakae kwenye hizo vinywaji, ikakae kwenye hivyo vyakula, in the mighty name of Jesus. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu ninairuhusu ikae hapo ndani, kwenye hicho chakula, kwenye hicho chakula ambacho naenda kumpa huyo mgonjwa, kwenye hayo maji ambayo naenda kumpa huyo mgonjwa. In the name of Jesus, I feel the word discharge. You are getting discharged today. You are getting discharged today. In the mighty name of Jesus. I discharge you today from that hospital. I discharge you today from that hospital. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, asante kwa ajili ya taifa letu. Tunaombea viongozi wetu, maana umesema tuwaombee viongozi wetu ili tupate kuishi na amani. In the mighty name of Jesus. Ninaombea viongozi wote duniani kote. Bwana Yesu, ukawape maarifa na hekima kwa ajili ya kuongoza watu wako, kwa ajili ya kuongoza raia. In the mighty name of Jesus, I stand against every spirit of oppression. In the mighty name of Jesus. Kila roho ya dhuluma, I stand against it. In the name of Jesus Christ. Mahali popote hakujatendeka haki, acha kukawe na haki kuanzia leo. In the name of Jesus. Kila roho za ufisadi, kila roho za corruption, I rebuke you in the name of Jesus. I rebuke you in the name of Jesus. Kila roho ya corruption, roho ya ufisadi ambayo imekalia watu ili wasifanye kazi zao kwa uaminifu. In the mighty name of Jesus, I rebuke you today. I rebuke you today. I rebuke you today in the name of Jesus. Baba, natangaza amani duniani kote. Natangaza amani duniani kote. Riboshan, amani ya Kristo ikatawale katika kila taifa. Naachilia amani ya Kristo, naachilia amani ya Kristo ndani ya viongozi wetu, ndani ya raia wote. Naachilia amani ya Kristo. Baba, asante kwa ajili ya Kenya ambayo inaelekea kwenye uchaguzi wao. In the name of Jesus. Baba, tunatangaza kukawe na uchaguzi wenye amani. Tunatangaza tukapate viongozi walio na hofu ya Mungu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We stand against every spirit Of corruption in the mighty name of Jesus. Tunaombea taifa la Kenya kukawe na amani katika uchaguzi wao in the name of Jesus. Roho Mtakatifu ukachague wewe viongozi, wasichague wao, bali kupitia watu. Roho Mtakatifu ukachague viongozi walio sahihi katika idara zote za uongozi in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante hata kwa ajili ya viongozi wote wa kiroho. Ninawaombea katika huduma zao, ninaombea katika utumishi wao. Roho Mtakatifu kazidi kuwatumia. Roho Mtakatifu ukatupe hiyo roho ya umoja, hiyo roho ya mapatano kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Baba, ukaongezee nguvu zako kwa ajili ya kutenda kazi yako, kama vile mitume walikuwa wanapatana kwa nia moja wakafanya kazi kubwa in the name of Jesus. Baba, achilia roho ya umoja ndani ya viongozi wa kiroho, achilia roho ya upendo ndani ya viongozi wa kiroho katika idara zote in the mighty name of Jesus. We stand against every spirit of division. We stand against every spirit of hypocrisy in the name of Jesus Christ. Baba, acha upendo katawale katika makanisa yote. Acha upendo katawale katika ndugu wote. Acha upendo katawale katika kila eneo. Baba, asante maana umetuweka huru asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu kwa kuweka huru watoto wako. Baba, asante hata kwa ajili ya huyo mama ambaye anaenda kujifungua. In the name of Jesus, ninakuombea ukajifungue salama, ukatoke salama wewe na mtoto wako. In the mighty name of Jesus, I stand against every spirit of accident, every spirit of death in form of accident in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Mauti hauna mamlaka juu ya watoto wa Mungu. Ninakemea kila roho ya mauti. Ninakemea kila roho ya mauti kwa njia ya ajali. Ninakemea kwa damu ya Yesu. Ninakemea kwa damu ya Yesu. Barabara zote ninaachilia ulinzi wa damu ya Yesu. Ulinzi wa damu ya Yesu. Baba, naachilia amani ya Kristo asubuhi ya leo. Watoto wako wanapoingia kwenye maofisi, katika biashara zao, kukawe na amani, kukawe na amani, wakakute amani. Ninafungua milango, anga la baraka zao likawe wazi asubuhi ya leo, mahitaji yao yote yakajibiwa asubuhi ya leo. Baba, ukawaletea wateja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante maana umesikia maombi haya na umejibu maombi hao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Usisahau kutuma ushuhuda wako. Naamini kabisa Mungu amefanya. Kwa hivyo usisahau kutuma ushuhuda wako. Lakini kwa watu ambao mpo Nairobi, siku ya kesho Ijumaa na Jumamosi tutakuwa na fellowship jioni kuanzia saa 9 hadi saa 12 pale Delta Hotel. Delta Hotel iko University Way, Nairobi University Way, kama unaelekea opposite Central Police Station pale kuna hoteli inaitwa Delta. Tuko pale 6th floor. Njoo Ijumaa na Jumamosi kuanzia saa 9 hadi saa 12. Na kama unanisikiza huko mataifa ya nje, waambie ndugu zako waje. Watu wamefunguliwa sana katika ibada ya wiki iliyopita pale Nairobi. Kwa hivyo nataka nikwambie Yesu Kristo yuko hai na neema yake na kutosha. Kwa hivyo tukutane pale Delta Ijumaa na Jumamosi kwa ajili ya maombi. Mungu akubariki sana. Tukutane siku ya kesho. Amen.